Tumefurahi kupata ushindi dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Unapocheza mchezo wote, hasa mchezo wa kimashindano, jambo la kwanza la msingi ni kupata ushindi. Kwa hiyo tumepata ushindi hii leo, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini tunawapongeza vile vile Kilimanjaro Wonders kwa kuonesha upinzani wa hali ya juu sana. Ni timu ya daraja la chini, lakini wameonyesha intensity ya kiwango cha hali ya juu mno kiasi kwamba wameweza kutupa mazoezi mazuri. Sisi kwetu Simba Sports Club, muhimu si kupata ushindi mbele ya Kilimanjaro Wonders. Muhimu kwetu ni kuona maendeleo ya kikosi chetu, hasa kwa wachezaji ambao hawapati nafasi katika mechi mara kwa mara. Leo hii tumeona kwa mara ya kwanza Ali Salim msimu huu na tumeona performance yake ya hali ya juu, japo hakupatiwa mashambulizi mengi sana, lakini yale machache ambayo alipatiwa ameweza kuyaokoa na kuwaweka Simba salama. Tumeona kiwango kizuri cha David Kameta Duchu akiwa na performance ya juu mno. Bana, wewe umekaa pembeni unanipata vizuri kweli? Unanipata hapa manake? Eh? Ah, njoo ukae huku mbele bana. Hapa hamna picha bana. Hamna picha hapo bana. Njoo ukae huku. Njoo kaa hapo bana. Nionekane vizuri. Eh?
Unazingatia muonekano semaji.
Eh. Eh, ona unanitoa hivi pembeni bana. Eh, anajali sana. Hapo vipi? Sasa je, tunaendelea pale pale. Kwa hiyo tumemwona David Kameta Duchu tangu msimu huu umeanza, hakupata muda wa kucheza, lakini leo hii amepata nafasi ya kucheza na amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, pamoja na kina Joshua Mutale Mtanzania, akiwemo wachezaji wengine kama wakina Okejepha, wote wameonyesha ubora wa hali ya juu sana, na hii inatoa picha kwamba uwanja wetu wa mazoezi ni uwanja bora sana, ambapo mwalimu wetu ana uwezo wa kutengeneza timu, yani wale wachezaji wanaopata nafasi mara kwa mara na hawa wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara, wote wakawa na kiwango cha kufanana. Ni jambo la kujivunia sana na ni jambo la kujipongeza sana. Tumepata ushindi, lakini tumeona progress ya timu yetu namna gani kikosi kipana kinazidi kuimarika zaidi, na kwetu hii ilikuwa ni build up kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 2 mwezi wa pili dhidi ya Tabora United.
Semaji, ni mchezo ambao wanasimba wamefurahia sana, idadi kubwa ya magoli, wachezaji wengi wapya kama ulivyoweza kuzungumza hapa. Hii inaashiria nini kwa wanasimba? Tuseme kwamba tukiwakosa wale ambao kila siku tunawaona, kuna mbadala sahihi wa Simba na wakaendelea kuonyesha umwamba wao.
Yeah, tunataka kutengeneza Simba ya namna hiyo, so ile Simba ambayo ukimkosa mchezaji unapata jaka moyo, na hiyo ndo Simba ambayo tulikuwa nayo misimu miwili, msimu mmoja nyuma. Yaani lineup ikitoka kuna mtu fulani hayupo, mnaanza kuuma matumbo, unasema leo kazi ipo, Mungu tusaidie baba. Sasa Simba ambayo tunataka kuitengeneza ni Simba ambayo kwanza ni unpredictable, hamjui nani anakwenda kucheza, lakini hata ambaye anapewa nafasi ya kucheza unakuwa na uhakika. Ndio Simba ambayo Mwalimu Fadlu anajaribu kuitengeneza. Simba ilikofikia hivi sasa, tukiwa bado tupo kwenye asilimia 30 ya kutengeneza timu yetu, akikosekana Shomari Kapombe kwenye lineup, unajua hauna mashaka Kelvin Kiduchu Kimondo atakwenda kufanya kazi yake. Hata kama anakosekana Kijiri, anakuja Duchu, anakuja kufanya kazi. Simba hii akikosekana Mohamed Hussein Tshabalala, unajua kabisa Valentin Nouma atakwenda kufanya kazi. Simba hii akikosekana Abdulrazak Hamza, unajua Inspector Shamo atakwenda kulinda pale. Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka na ndio Simba ambayo tunaitengeneza, Simba ambayo haimtegemei mtu mmoja. Yoyote ambaye akipewa nafasi anaonesha kazi, na ndio maana hawa hii leo wakapewa nafasi ili na wenyewe waoneshe ubora wao, lakini waongeze intensity ya ubora wao.
Tunaona leo Mtanzania sijui katika maombi yake ya kupata uraia lazima atupie ama ni vipi?
Tunao furaha kubwa Joshua Mutale kufunga bao hii leo. Ni kitu ambacho amekitafuta yeye kwa muda mrefu na timu nzima na mashabiki kwa ujumla tulikuwa tunahitaji kumwona Joshua anafunga. Ni mchezaji ambaye amezoea kufunga huku alikotoka.
Kitendo cha kutofunga hapa manake kinambebesha mzigo mzito wa kisaikolojia. Kwa hiyo tulihitaji kumwona Joshua anafunga ili kuondoa ile psychological burden ambayo ipo kwenye kichwa chake. Goli lake ni goli la msingi mno kwa timu, lakini vile vile ni goli la msingi mno kwake yeye mwenyewe kwa sababu linamrejeshia confidence yake. Na sisi tunapambana kuhakikisha kwamba Joshua Mutale anarejea kwenye kiwango chake, kwa sababu sote tunafahamu ubora wa Joshua Mutale na tunaamini Joshua Mutale akiwa kwenye ubora wake atafanya kubwa sana, na ndio maana hatumkatii tamaa, tunaendelea kumhangaikia kila siku, kuendelea kumtia moyo na kumpa moyo aendelee kupambana, sababu no doubt Joshua Mutale ni moja kati ya vipaji vikubwa sana tulivyokuwa navyo, lakini bahati mbaya ni kwamba hajaanza vizuri tofauti na wenzia ambao wamekuja. Sasa nani wa kumsaidia Budo? Ni sisi wana Simba kuendelea kumcalm down na kumwambia muda wako utafika na utashine.
Semaji kuhusiana na kiwango cha
Wewe unauliza muda wote kama umenikodi. Wape na wenzie muda wa kuuliza. Twende chumvi ya mawe.
performance ya Mashaka Mashaka.
Ya Valentino Mashaka Mashaka nadhani ndo amefunga goli la mapema zaidi sekunde ya 27. Tazama namna ambavyo aliutazama wakati ile cross inapigwa, namna ambavyo ali overlap. Na ukiona mchezaji anafunga goli la mapema namna hiyo, goli la mpira la mapema namna hiyo, maana yake ni kwamba amewahi kuamka. Yani wakati wengine ndio wanajikusanya kusanya, yeye tayari ameshaingia ndani ya mchezo, yani yuko active. Hasa kwa dakika sekunde 27, maana yake tayari Mashaka Mashaka ameshaamka, ameshakuwa active na ameona udhaifu wa mpinzani na kuweza kunufaika naye. Goli lake lilikuwa ni muhimu mno kwake yeye mwenyewe na kwa Simba Sports kwa ujumla, kwa sababu Valentino Mashaka Mashaka ni moja kati ya silaha yetu muhimu sana Simba Sports Club kwa upande wa wazawa, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunamlinda na kumtunza vizuri, kwa sababu tunafahamu kwanza ni kijana mdogo miaka 20, lakini ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo anapoendelea kupata nafasi ya kucheza na kufunga anaimarika zaidi, na huyu ndo akina John Bocco wa baadaye, huyu ndio akina Musa Hassan Mgosi wa baadaye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.